Mnatunyanyasa. Hawa dada wana nadharia kwamba vichwani mwao kuna nadharia kwamba ni wanaume wa hadhi fulani ndio pekee wenye haki miliki ya mioyo yao. Sisi wengine tukiwatongoza wanaona kama tunatoa maoni tu. Ya, ile nakupenda inasikia kama nakupenda. Oh, baby nimekumisi. Wao wanasikia kama nimekumisi. Ya, unaweza kujua labda haya ni makasiriko tu. No. Man, najua kwamba ni kawaida kwa mwanaume kutongoza na kukataliwa. Lakini umewahi kukataliwa mara mbili na mtu ambaye tayari ameshakukataa. Yaani umemtongoza akakukataa, akaona kama haijakuuma vizuri, akakukataa mara ya pili. Recently nilikuwa kwenye bus na safiri. Of course nimekaa kwenye seat ya dirishani. Baadaye kaja mrembo kakaa aile hapa pembeni. Sasa kabla ya kukaa kwanza amekuja amechangamka. Hi. Kajua hapa mwenyewe kadata. Kumbe tupo safari moja. Nikasema fresh. Kaona sikadata mwenyewe. Na hapa nilijifunza kitu kimoja. Na nilijifunza tu, sio kwamba nitafanyia kazi. Sio kila mdada anayekuja amekuchangamkia anakushobokea ukaona kama amekupenda. Wengine ni uruka yao tu, yani wana upendo tu na watu. Lakini kaona hapana, ngoja ni test wabisabi, ngoja ni test zari langu. Nimeshapata zari sasa niingie ile kiprof Jize. Dada habari, samahani naomba niulize swali. Sikusubiri majibu kwa sababu nakumbuka kule alikuwa majibu ya shombo sana, nikaendelea. Hivi utakuwa na namba za mbinguni? Nataka niwaambie kwamba kuna malaika wao ninaye hapa. Akanitazama ile jicho la wai, nikamwambia huu uzuri wako sio wa dunia hii. Akanipiga na ile pozi la we mkaka. Nikaona huyu amedata huyu, huyu amedata huyu. Huyu amedata huyu. Nikamwambia nimpe hii ya mwisho, ya mwisho achomokage mtu. Ujue dada, akili yangu umeiteka kwa nguvu, lakini moyo wangu naukupa kwa hiari. Kumbe kalikuwa nikachiliku, acha nichambwe. Ya, sio utani, ni kweli nilichamba sana. Nilichamba upembeni, watu wamekaa hivi mpaka kanawahusisha watu wa pembeni. Hebu msikieni huyu. Kuna brother mmoja pembeni alikuwa amekaa ananiangalia ni kama hivi, ndugu mtongozaji, huna chuma hicho. Kuna watu wanakuja wanatongoza, lakini leo hapa kazi ipo. No, sikujali. Mimi mwenyewe nilikuwa naendelea na mambo yangu tu. Of course I don't care. Alafu naomba nijitambulishe kwenu jamani. Mimi sio aina ya wale wanaume ving'ang'anizi. Mimi nikikataliwa nakatalika. Of course, nakupenda sikupenda, haya fresh. Nakupenda na mtu wangu, endelea naye. Nakupenda, oh kaka, mimi siku hizi siwaamini tena wanaume. Endelea kumwamini Mungu. Nakupenda. Hebu toka hapa. Sikutaki lione kichwa kama boneti. Nitakupiga. Amini nitakukata makofi. Kwa sababu kwanza moja, mimi sikukutuma wewe mzuri. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, hivi unajua ni ujasiri kiasi gani mwanaume asiye na kitu, yani mfukoni wala usoni? Ni ujasiri kiasi gani atakiwa awe nao kabla hajakutongoza wewe?
Nipe heshima yangu bwana. Hujawahi kukaa na mtu kutoka Mbezi Mbagala hata kukusemesha kusemeshi. Baada ya salamu kimya. Hata ukimuuliza hivi hivi hapa Machinga Complex wapi, anakuonyesha tu kwa kichwa. Nipe heshima yangu, mimi mwenyewe nimeonyesha kwamba nina ujasiri wa kukufuata wewe. Yes. Mimi nikikataliwa nakatalika kirahisi kwa sababu siwezi kuuliza, oh, unanikataa mimi nina kasoro gani? Ninazo. Ya, ninazo kutoka mifukoni, usoni. Ninazo. Sometimes najiangalia kwenye kioo nafikiria amna hapa nitawalaumu watoto watu bure. Amna, nitawalaumu bure tu. Lakini hiyo sio story, hiyo sio point. Point ni kwamba aliponikataa nilikatalika. Nimekatalika, nimetulia pembeni. Kwanza sitaki sikuongeleshi. Ukiniongelesha sikujibu. Kaka, hapa tupo wapi? Simpigie boyfriend wako. Kaka, hivi sasa hivi saa ngapi? Muulize mmeo. Ya, hakuniuliza kwa kweli, ikawa imefeli hiyo ya kumjibu vibaya. Nikawa nimebaki sasa nimekula. Mtoto kajisogeza mwenyewe, kajileta ile. Nikamwambia hapa mtakuja primary school umefika. Akaniambia, oh kaka, kwa hiyo ni kweli unanipenda? Nikamwambia yes. Ile inaitikia kinyonge, yes. Na mahusiano yako ya mwisho? Nikamwambia alisha kwenye prenatal stage. Yaani yule mtoto nilimtongoza akanikubali. Baada ya dakika chache akaniambia nimeahirisha bwana. Sitaki kuaibisha ukoo wangu. Dada watu akaniangalia kama kwa huruma hivi. Akaniambia yes, unastahili. Mimi nina mtu wangu. Ila hata kama ningekuwa sina mtu wangu nisingekubali kudate na mtu kama wewe. Yaani kama aliponikataa mara ya kwanza aliona haijaniuma vizuri.